Tumeambiwa ametoka FAR Rabat. Na kama FAR Rabat tumeisikia FAR Rabat imechukua nini? Imechukua ubingwa Morocco. Sidhani kama yule atakuwa ni namba 1 from FAR Rabat. Inaweza ikawa ni namba 2 mpaka namba 3. Lakini kwa kuwa yuko katika timu aina gani? Yupo katika timu ambayo imechukua ubingwa. Kwa mfano leo hata Yanga wamechukua ubingwa. Lakini ukipewa golikipa Johora kutoka Yanga, wewe unemjua yule golikipa ambaye hapa Tanzania ndio utajua uwezo wa nani? Wa Johora. Lakini mtu wa nje akiambiwa tumechukua golikipa kutoka bingwa wa Tanzania, yeye ataondoka na bingwa. Hatuwezi tukampampa sasa hivi kwa sababu bado hatujaona nini karakteristics zake. Tutakuja kumpa haki yake endapo atakapoanza kufanyaje? Kufanya kazi Simba.
Lakini historia huwa inaandikwa na inaaminika kweli kweli. Kama ametoka katika timu kubwa na naambiwa ni timu ametoa ubingwa wa Morocco, una imani atakuwa golikipa bora?
Kwa ubora mpaka scout amemleta, anao ubora katika profile.
Scout lakini alimleta mzungu.
Scout wetu akumleta mzungu, yeye alimleta Mbrazili. Na alipomleta Mbrazili alimleta kwa ubora wake, lakini Mbrazili hakuhukumiwa na ubora wake. Kwanza tujue Mbrazili wa Simba hakuhukumiwa na ubora wake, alihukumiwa na ligi aliyotoka. Hapo ieleweke, kuna kitu, kuna ubora alafu kuna ligi. Ina maana mimi naweza nikawa niko bora kabisa, lakini nikawa nacheza daraja la 3 Tanzania. Ina maana leo tumeona kina Idinado. Idinado ni mchezaji bora, ametoka wapi? Ametoka Ndondo. Je, Tanzania inaruhusu TFF kumsajili mchezaji kutoka kwenye Ndondo? Ina maana katika haki na nia iruhusu. Lakini kwa ubora wa Idinado, KMC wakamchukua, wakamveti, akakutuonyesha kile pale, leo yuko Azam, mpaka leo Idinado tunamwangalia. Na sio Idinado tu, wamepita kina Mwashuya, wamepita wachezaji wengi kutoka daraja za chini. Sasa basi ninawaambia Watanzania wa discuss, watofautishe kati ya classic na daraja. Yaani daraja za timu na uwezo wa mtu. Golikipa wetu kutoka Morocco is the biggest. Ni mzuri. Kwa sababu gani tunazungumza ni mzuri? Ametoka ligi namba 2. Ligi ya Morocco ni ligi namba 2. Ametoka klabu ambayo imechukua nini? Ubingwa. Ina maana katika klabu iliyochukua ubingwa wakikaa benchi watu 18, wa 18 ni golikipa wetu ambaye tumemtambuliza juzi. Issue sasa sio golikipa, kwa sababu Simba kwa golikipa hatujawahi kupotea. Tulimuona Juma Kaseja alifanyia vizuri, tumemuona Mwameja amefanya vizuri, tumemuona Pazi amefanya vizuri, tumemuona Aishi amefanya vizuri, na leo imetuonyesha kwa nani? Kwa dogo Ali Salim. Kwa hiyo Simba kuna namba ambazo hizi ni big up. Simba kusajilia namba 8, basi ujue huyo namba 8 lazima ana kitu. Simba kusajilia namba 10, basi ujue huyo namba 10 ana kitu. Simba wakisajili golikipa, basi ujue huyo kipa ana nini? Ana kitu.
Lakini mmemsajili Mbrazili naye tuliambiwa alikuwa na kitu.
Issue ya Brazil nimeshaizungumzia kwa wale walionielewa. Tumeambiwa Tanzania na sisi tuna misingi yetu kama wenzetu wa Uingereza. Tanzania misingi yetu ya boli kwamba hatutaki mtu kuanzia daraja la pili kutoka kuanzia daraja la 6 mpaka la 7 kutoka kimataifa nchi ya nje aje acheze hapa. Tunahitaji watu wafuatao. Aidha kwa ndani ya Afrika mwisho ni daraja la kwanza ndani ya Afrika. Yaani mchezaji awe anacheza katika ligi daraja la kwanza katika hii Afrika nzima ndio tumlete hapa. Ukituletea mchezaji wa daraja la pili anacheza katika ligi ya Afrika, hapa haruhusiwi kucheza. Na katika nje ya Afrika utuletee mchezaji ambaye anacheza angalau katika daraja la 3 au daraja la pili nje ya Afrika. Ina maana leo tukimhitaji mchezaji kutoka Uingereza ni lazima awe anacheza daraja la 3 Uingereza au daraja la pili Uingereza. Usituletee mchezaji anayecheza daraja la 7 au la 8 Uingereza ukamleta hapa. Hizi ni conditional tulizoziweka chama chetu cha soka. Kwa nini tumeweka hivi? Tunahitaji kina Mkude, tunahitaji kina Mzamiru wajifundishe. Kwa nini? Kwa wageni. Hatuwahitaji hao wageni waje wajifundishe kwa Mkude na Mzamiru.
Umri wa Saido umeonekana ni changamoto ndani ya Simba Sports Club. Mtazamo wako tunapokwenda kwenye mashindano makubwa, umri wa miaka 37 almost, lakini wenzetu wanasajili wachezaji ambao wanawatumikia kwa muda mrefu na wanakwenda kufanya vizuri. Simba changamoto ni nini haswa?
Maswali kama hayo yanahitajika kufika sehemu kama hapa. Kwanza, umri as the numbers. Umri as net action. Yaani umri ni namba, umri sio kipaji, sio matendo. Umri wa Saido na matendo ya Saido, two things different. Ina maana Saido na umri wake hauwezi ukamchukua hata mara moja Steven Ngwishi ukaekewa na Saido ukaondoka na Ngwishi, kwa sababu Ngwishi ni mdogo. Unaondoka na nani? Na Saido. Saido kwa kitu anachotupa ndani ya pitch. Saido ndio mchezaji peke yake aliyoleta competition na namba 9 bora Tanzania, ambayo wanasema ndio namba 9 bora. Je, Mayele kapata competition kutoka kwa nani? Kwa Mwamba, Good Father.
Kwenda kucheza michezo mikubwa, timu zetu zinaona kuna muda zinazidiwa kwa sababu ya umri wa wachezaji. Kuna nini haswa hapa ndani ya Simba?
Sisi tunahitaji vitu kuelimisha watu. Umri wa mchezaji sio sababu ya timu kuzidiwa. Leo goli wa Alishiat ambaye watu wote wanamjua ana miaka 38.
Kuna muda pumzi inakata, lakini
Tunasema hivi, pumzi kukata inategemea na technique kocha. Leo ukimpa dakika 45 anavyozicheza tofauti na atakavyocheza mchezaji mwenye miaka 20 dakika 90. Simba tumesajili pair. Kwa nini tumesajili pair? Tumeona umri wa Saido, ndio maana tukamwambia Onana uta replacement kwa Saido. Ina maana Saido atacheza dakika 45 kwa pumzi zile dakika 45 Saido atatupa kile tunachokihitaji. Alafu 45 zinazomaliza best Onana nenda kamalizie. Kwa hiyo Simba hatuwezi kukwepa sehemu yoyote, tumejipanga vizuri katika nyanja kimataifa, ndani na hata huku nje. Ndio maana tunaupiga mwingi katika sehemu kama hizi, unapoangalia wenyewe maelezo yetu yamenyooka. Saido out hatumpi 90, Saido out tunampa 45, ila Saido in anakula 90, kwa sababu Saido amefanya makubwa ndani ya ligi hii. Saido amewaonyesha wengi katika ligi hii, kuonyesha mafadha ndio wenye kitu. Leo tumeona ligi hii imetawaliwa na mafadha. Ukienda Singida unamuona Onyango, ukija Simba unamuona Saido, ukienda Yanga pale unaona wazee wapo. Kwa hiyo umri ni namba tu, lakini je, huyu mzee anatoa kitu gani? Ndio swali tulokuwa nalo sisi. Kwa hiyo all of all, Saido is greater than anything hapa ndani ya Tanzania. Katika namba 10 yake anakupa magoli, anakupa assist, anakaba, anayashawishi timu, anakuwa ni mpinzani mzuri. Kwa hiyo Simba kwa Saido ni full tiki, hamna tatizo kwa Saido. Kama umtaki Saido, wewe utaumia tu. Kule chegu difaza wetu tuondoke naye. Saido dam dam.
Tathmini yako kuelekea mchezo wa kesho, mtazamo wa kikosi chako, namna gani mwalimu Robertinho anakwenda kuanzisha kikosi chake? Maana kesho ni mchezo mkubwa kwelikweli unakwenda kuchezeka. Ukiwa kama mshabiki wa Simba, tupe tathmini yako kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Mchezo wa kesho ni mchezo wa dabi. Dabi duniani kote hakuna dabi nyepesi. Neno lenyewe tu dabi, hata ukiangalia herufi zake zinakuonyesha hapa kuna capacity fulani, yani kuna ushindani fulani. Kwa kuwa ni ushindani, na bahati nzuri ndo mara ya kwanza nadhani Simba na Yanga kucheza Tanga, sio kucheza nje ya Dar es Salaam, kwa sababu nje ya Dar es Salaam Simba na Yanga zishafanyaje? Zishacheza sana. Wamecheza Mwanza, wamecheza Arusha, lakini kwa mkoa wa Tanga ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo tunataka tukaeke historia ndani ya jiji la Tanga. Tunataka kwenda kuwaonyesha wana Simba ndani ya jiji la Tanga kwamba bilioni 3 iliyotolewa na Mo na bilioni 5 zilizotolewa na CAF zimetuletea krimu ya watu ambao tulikuwa tunahitaji. Je, hao watu tuliowasajili ni sahihi? Haya ni maoni yangu mimi. Tao. Kwa sababu timu yangu nilokuwa nayo, timu ya kuanzia ninayo, sijaiondoa kwa asilimia 100, nimeondoa kwa asilimia 2, nikimaanisha nilimuondoa Sako, nikamuondoa Onyango, waliobakia ni wale wale. Je, mechi ya nyuma hawa waliobakia walivyocheza na hawa Yanga, nini kilitokea? Nitaanzia pale. Kwa hiyo kama nitaanzia pale, nitaondoka na golikipa wangu Ali Salim ambaye ndio kipa niliokuwepo naye kwa sasa hivi. Nitaondoka na beki wangu Shomari Kapombe ambaye ninajua Shomari Kapombe alivyocheza na mpinzani wa Yanga, yani ambaye hii beki mbili wa Yanga yao, si ndio beki mbili yao. Hii beki mbili ya Yanga ilicheza na Simba. Nadhani wote mlikumbuka mechi ya ASEC na Simba, walikutana mara mbili. Mara ya kwanza ASEC alikufa 3-1, mara ya pili Simba akafa 3-2 kama sio 3-1. Lakini wakati tunamfunga tatu, beki wa nane ni Shomari Kapombe. Nina imani Shomari Kapombe ni mkubwa kwa katika profile kuliko yao. Namba 3 ni Shabalala. Hakuna asemjua Shabalala hapa. Namba 4 nakwenda kumalizia Inonga pamoja na nani? Na Malon. Japokuwa Inonga anaonekana amepata majeruhi, lakini bahati nzuri kwa dokta leo saa 3 ya asubuhi mpaka mida hii ameshatoa habari kwamba Inonga yuko fiti, anaweza akacheza mechi ya kesho. Kwa hiyo nitaweka Inonga na Malon namba 4 na namba 5. Namba 6 no doubt namweka Putin. Huyu mtu hajawahi kucheka mpaka siku ya ndoa alivooa ndo kawahi kucheka. Na huyu mtu kazi unayomtuma ndiyo anayoifanya. Sita Kanuti nakwambia hakikisha beki zako ziwe sawa, basi beki zinakuwa sawa. Na hii yote rudia dabi ya msimu uliopita ya mechi ya 2-2. Kaangalie Kanuti alikabidhiwa nani?
Kanuti alikabidhiwa Aucho, Aucho kilichotokea anakijua yeye mwenyewe. Huyu ninampa Kanuti, anacheza pale namba 6. Namba 7 ninaye Kibu Dennis, Kibu B, ambaye huyu ndio muuaji wa Diarra. Hataki kabisa kulisikia jina hilo. Akilisikia jina hilo Diarra, masikio yanauma, mwili unatetemeka. Tunamweka namba 7 yake. Kwa nini Kibu Dennis anatupa vitu vitatu? Kwanza anafunga, pili anasaidia uzuizi, tatu anamiliki mpira. Na saba ya aina hii duniani ni ndogo sana. Tunamweka Kibu B, Kibu Dennis. Nane tunamchukua pale Mzamiru Yasin, kwa sababu hawa watu tayari walishasema, washatengeneza bond. Tunaposema bond walishatengeneza compound, ina maana inajulikana pacha ya Kanuti na nani na Mzamiru, ndio tunamweka namba 8. Kazi ya Mzamiru ni ipi? Kazi ya Mzamiru ni kuhakikisha ruti zinaruka, inafika, inamwenda kwa Mwamba Lusaka, inakwenda kwa Dennis, inakwenda kwa Onana. Namba 8 wakati namweka Mzamiru. 9 haina shaka namtia Baleke, John Baleke, Atrick Master, John Baleke, mechi kidogo magoli mengi. John Baleke, mganga wa Mayele, aliposikia tu huyu mtu yupo na anaanza msimu unokuja, alitafuta soko sehemu yote na akaondoka akabakia. Tunamweka pale John Baleke ambaye atakuwa nani? Namba 9. Namba 10 tunamwaga Mwamba wa Lusaka. Huyu anajulikana miguuni mwake. Huyu spidi yake haiko katika miguu. Huyu yake ipo katika brain. Kabla mpira hajaugusa anaweza akaupeleka. Waulize Nkana wanamjua Chama ni nani. Waulize Yanga wanamjua Chama ni nani. Waulize Zifita wanamjua Chama ni namba. Huyo ni namba 10. Namba 11 namalizia na Onana. Huyu Onana ameonyesha kila kitu hapa. Kwa hiyo Simba hii sasa kuifesi Yanga. Yanga ya aina gani? Yanga ambayo ipo katika majeraha, Yanga ambayo ya kuungaunga. Sasa za mpira Yanga zinawakataa. Transformer la Yanga limeondoka. Tunapozungumza transformer ni mtengeneza umeme katika hiyo section ambayo alikuwa ni nani? Ni Nabi. Haya maringo ya Yanga yote tunayopata haya ni kutokana na kocha nani? Kocha Nabi. Kocha Nabi hayupo. Kama transformer alipo, je, ili tuloliweka lina uwezo wa kutoa volti 100 kama ilivyokuwa akizitoa Nabi? Hii inakataa kabisa. Yanga ambayo haina Mayele, Yanga ambayo haina Bangala, Yanga ambayo haina Zanzibar Finest, unategemea watakufa ngapi? Nimewakosa kesho ni goli 3 kuendelea mbele. Simba juu.